Haki tu za kiuchaguzi. Mfano tulimsikia aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Longido alitoa kauli yake. Tumemsikia vile vile aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano ndugu Nape Nnauye. Tukamsikiliza vile vile mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Lindi, Paulina Ninje naye akizungumza, lakini viongozi mbalimbali wa UVCCM wakitoa kauli chonganishi zaidi. Tunapoelekea sasa kwenye uchaguzi, kauli kama hizi unazitazamaje? Je,
Uchaguzi ni hatua muhimu katika ujenzi wa taifa, na sioni umuhimu wa kukimbilia hatua hii kama hatujaweka vizuri. It is a gambling. We are trying to gamble. Na wananchi wameumuka, watu wana hasira. Uzuri sisi tunazunguka huko chini, tunaweza tukakimbilia kitu baadaye tukashindwa tunaweza tukawasha moto kwa nia nzuri tu ya kuchoma nyika tulime, bila kuzingatia nguvu ya upepo iliyopo katika eneo, na moto ule ukatuzidi.
Mimi ninachokutangazia ni hiki: hata kama mifumo hii imejisuka, kwa mfano mimi nimeshaambia, kama si Mungu kuingilia kati nchi ilipo, kama si Mungu kuingilia kati nchi ilipo, hakuna uchaguzi unaenda kubadilisha chochote. Hakuna uchaguzi unaenda kubadilisha chochote. Ile swala la kwamba si kura yako itaamua, hakuna kura itaamua. Ni watu wataamua na hakuna atakayewafanya chochote. Ni kikundi fulani katakaa kataamua. Ni moja ya vitu ambavyo mimi binafsi hata wakinifuata watu wa vyama vya siasa wanasema, Mbarikiwa, ungeunga hii jitihada, nasema hapana, njooni tuzungumze, tukae chini, uko mbele tunakokwenda njia iko. Na mimi sitaingia kwenye mtego wenu. Sitaingia kwenye mtego katika vitu ambavyo wajue tu hata kesho si wanaboresha daftari, si ni kesho, si utakayeenda wewe nenda tu. Utakayeenda wewe nenda tu. Lakini kwa hali mimi iliyopo sasa hivi, mimi binafsi nafahamu mimi mimi siwezi kubadilisha chochote kwa kikaratasi ninachoweza kuweka kwenye box. Siwezi kubadilisha mimi binafsi, mimi uzuri kura yangu ni moja na kuna mashahidi hawapigagi kura. Kwa hiyo na mimi waniweke kwenye kundi la mashahidi. Mimi binafsi kura yangu mimi sisema wewe, waniseme watakavyonisema huko na ikiwezekana mwarushi. Ila mimi binafsi kura yangu nahisi haiwezi kubadilisha chochote hapa nchi ilipo. Mimi binafsi nasema mimi haitakiwi ingie kwenye uchaguzi. Hapa nasema nchi ilipo, wanadamu tukae tuseme imekuwaje wanadamu tukawa na roho ya nyoka black mamba, nyoka green mamba, tukawa na roho mbaya kiasi hiki dhidi ya mwanadamu mwingine. Tumefikaje huku? Tumefikishwa na nani huku? Mimi ni mhubiri, mimi nina kioo, mimi nina kioo ambayo ni Biblia. Lazima na mimi wakati wote dunia kokote inakokwenda, na mimi niwe na apply njia ya Biblia. Wakati wanasema hapana, lazima demokrasia, lazima demokrasia, mimi niwe naona kabisa kwamba lazima pia turudi tuwaulize vizazi vya zamani, turudi tuangalie mapito ya zamani katika Yeremia 6, Yeremia 6:16. Iwapi njia iliyo bora waliopita vizazi vya zamani? Tusiendelee mbele kwa mbele kwamba ni 2029, 2024 ni uchaguzi serikali za mitaa, 2025 uchaguzi mkuu. Hakuna shida. Kwa sauti yangu kwa nini kusumbue? Wengine wote wapige debe, tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi nitapiga debe, njooni tuzungumze, njooni tuhojiane. Hata tukiingia kwenye uchaguzi kwa mioyo ya aina hii walionayo askari polisi, walionayo usalama wa taifa, walionayo CCM, walionayo Chadema, walionayo wanadamu, sio mioyo ya wanadamu kujadiliana na kwenda na kufanya jambo fulani kwa pamoja.
Ni mioyo ambayo wanadamu inabidi wakumbushwe, warudishwe, waambiwe rudi, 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 rudi. Vivyo kwa wale wanaojua kwamba tukipita kwenye hiyo njia ni rahisi kwanza kwa vurugu. Wale wanaoamini kwamba pengine tu tukipita kwenye maeneo ya mauchaguzi ni rahisi kuingia kwenye vurugu, alafu kwenye vurugu mo ndio ukombozi utatokea. Usomage pia na Biblia. Usomage pia na Biblia. Ukishapanga mipango yote ambayo ukombozi wahi kutokea, usomage pia na nini? Usomage pia na Biblia. Kama hiki kipindi ni kile kilichotabiriwa kwenye Danieli 11, hakuna vurugu. Hakuna vurugu zitatutoa hapa. Hazipo. Hapa ni mpaka Mungu. Na msije mkatarajia kuna mtu katika wale tunaodhani ndio watengenezaji wakubwa wa ubaya unaoendelea. Usije ukadhani akifa kuna kitakachobadilika. Usije ukadhani akitumbuliwa akaondolewa kwenye nafasi ile au akajiuzuru kuna kitakachobadilika. My dear, tunaishi na wanadamu walioharibika sana. Yaani kuna watu hawajaonyesha ubaya wao kwa sababu hawajakalia kiti. Ni kwamba hawa wengi unaowaona wema wazuri hawa, atakapokaa kwenye kiti fulani atafanya mambo fulani mabaya hujawahi kuyaota kwenye ndoto. Tunaishi tumezungukwa. Tunaishi na watu wameharibika mioyo sana kwa sababu ya waliotendewa. Wameharibika mioyo sana. Alafu wametendewa mabaya wakati wao wenyewe wameshatenda mabaya mengi. Kilichojaa ndani ndio hii ambayo unasikia mpaka wengine wanasifu shetani mwekundu. Kuna wengine wasema wanasema ubaya, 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 ubaya. Yaani ni ubaya baada ya ubaya, tutafanya ubaya baada ya ubaya. Yaani sasa hivi moyo mbaya imekuwa ndio sifa kwenye jamii. Yaani moyo mbaya akikufanyia ubaya anasema sio wa mwisho huu, nitaongeza mwingine. Yaani hapa mbele, hapa tulipo kwa sasa ni mabaya tu yanayoweza kufanya ukaendelea kuishi. Mimi ni mhubiri. Haleluya. Mimi ni mhubiri. Sijakataza watu kupiga kampeni ya vitu vingine hivyo. Lakini mimi siwezi nikatolewa kwenye reli nianze kuhubiri mambo ambayo dunia ndo inakwenda kuingia kwenye shimo na mimi niyaunge mkono kwa sababu ndo watanisaidia kwenye uchungu na ugumu nitakaokuwa nao. Hapana. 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 Bwana asipoulinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Nasema hivi kwamba unaweza ukataka kuingia kwenye mifumo ya chama ukisema tutakomboa nchi kwenye mifumo ya vyama vya siasa hii iliyopo hii. Alafu kajikuta ukienda kule wakisema hebu toa hotuba, unaongea kwa namna ambayo wanaona kweli huyu ni mchungaji. Alimadamu umekosea njia za ukombozi uliotakiwa, utabaki na kaneema na kahekima kwa muda, kanazidi kupotea, utakuwa unajua bado kapo tu, mpaka mwisho wa siku utajikuta ulichotaka kifanyike hakijafanyika, ila wewe ndo umeharibika.